Crazy Rocket now available on PMBet.
Sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, hii kanuni tunaamini katika kanuni bora kabisa katika kanuni ambazo tumekuja nazo. Nafikiri kanuni na msimu wangapi? Wanne? Inaweza ikawa msimu wa nne. Ya, inaweza ikawa na misimu minne. Lakini katika tathmini zetu ambazo waga tunafanya, maana kila baada ya ligi kuisha waga tunafanya tathmini. Miongoni mwa kanuni ambayo tunaamini imeongeza ushindani kwenye ligi na imefanya ligi yetu iwe on mpaka michezo ya raundi ya 30. Yaani kanuni mojawapo si tunaamini ni kanuni ya playoff. Yeah. Kwa sababu gani? Ukienda nyuma huko utakuta kabla ya hii kanuni utakuta timu nyingi ambazo zilikuwa zimejihakikishia kwamba haziwi bingwa, hazishuki daraja, hazichezi playoff. Yaani walikuwa wanakwenda kwenye michezo kama kukamilisha tu, ambayo kwetu sisi kama wasimamizi ama waendeshaji tafsiri yake ni kwamba ilikuwa inatuondolea ladha. Ya, ilikuwa inatuondolea. Kwa hiyo baada ya kujifikirisha sana tukaja na kanuni hiyo ya playoff. Unaweza ukaona ni mixture ya, yani ni mchanganyiko wa Bundesliga pale, ni mchanganyiko wa Premier League pale. Kwa hiyo baadaye sisi tukaona hebu tuje na kitu tofauti ya Bundesliga na kitu tofauti ya Premiership pale, ile Championship, ligi ya Championship ile ya Uingereza. Kwa hiyo kiukweli hii kanuni imetuongezea sana thamani, ila ni kanuni ngumu sana kusema kweli, hususan kwa timu za Championship. Ni kweli, yani tumekuwa tukipokea maoni mengi. Hata kanuni ambayo katika msimu wa mwaka jana kwenye kikao na wenye viti, kanuni ambayo ilijadiliwa sana karibu lisali zima ilikuwa ni kanuni hiyo ambayo wewe umetoka kuizungumza. Lakini baadaye wajumbe wenyewe wenye viti wale wa vilabu wakasema hapana, hii kanuni isitoke. Yaani hii kanuni ndio kwa kweli, pamoja na kwamba ni kanuni ngumu pale unapokuwa umekumbwa na haya mazingira hayo, kama ni timu ya ligi kuu unapaswa ucheze michezo mingi, lakini kwa kweli inatuletea heshima na inafanya ligi yetu iweze kuwa on na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kwa tathmini tuliofanya bado tunaona ni kanuni ambayo tunahitaji iendelee kuwepo, ya ingawa mimi sio mtu wa mwisho, bado pia tunapokea maoni, yataenda tutakabidhi, tutayachakata and then kamati ya utendaji ndio itakayo ya. Kwa hiyo kama kuna maoni ambayo tutakuwa tumepokea ya aina hiyo, bado pia yatapewa nafasi ya kuchakatwa na kufanyiwa maamuzi. Lakini sisi kama secretariat tunajiridhisha pasina shaka ni kanuni ambayo imeleta tija zaidi ya katika usimamizi na uendeshaji wa michezo yetu ya ligi, na imefanya ligi yetu iweze kuwa on mpaka raundi ile ya 30, kwa sababu mathalani katika ligi iliyokwisha mpaka raundi ile ya 30, yani ukiwaondoa Yanga ambao walikuwa washajihakikishia ubingwa, ukiwaondoa Coast ambao walikuwa washajihakikishia nafasi hiyo ya 4, ukiwaondoa Mtibwa ambao wao walikuwa washashuka daraja, si ndio? Timu zote nyingine 13 walikuwa wanacheza kwa kugombania kitu fulani pale. Yeah. Wapo ambao walikuwa wanagomba hapo ukifanya masiala unakwenda kwenye, na mpaka dakika ya 80, mpaka dakika ya 82, 83, 84 kama mlikuwa mnafuatilia, yani bado kulikuwa haijulikani ni timu gani inaungana na Mtibwa kushuka moja kwa moja, ni timu gani ambazo zinakwenda kucheza playoff. Matokeo yalikuja kubadili, nafikiri ilikuwa ni Dodoma na Kagera, sijui. Ilikuwa ni mechi ya Dodoma alikuwa anacheza nani? Ni matokeo ya Mashujaa na matokeo ya Kagera, sijui alikuwa anacheza na Singida, si ndio? Dakika sijui ya 88, 80 na ngapi pale ndio ikaja kubadilisha sura nzima ya timu inayoshuka daraja na timu ambayo. Kwa hiyo sisi tathmini inaonyesha kwamba ni kanuni ambayo kusema kweli ni kanuni ngumu ya hususan kwa timu za championship. Unajua Timu ya ligi kuu itabaki kuwa tu timu ya ligi kuu, timu ya championship kiukweli itabaki kuwa timu ya championship in terms of resource, kwa maana rasilimali hawa huku vilabu vya ligi kuu huku wana hizo sponsorship package za Azam na nini, timu za championship zinajitegemea zaidi na vitu vya aina hii, wana sponsorship ile NBC, lakini ukitazama ligi msimu mzima kweli haitoshi na nini, lakini bado pia ni 2 against 2. Katika hii misimu minne ambayo tumejaribu, misimu miwili timu za championship zimefanikiwa, misimu miwili timu za ligi kuu zimefanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaiona hiyo kanuni ni namna gani ambavyo ilivyo balance. Yeah, ilivyo balance. Lakini bado tunapokea maoni, lengo kubwa likiwa kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawa na ligi nzuri yenye ushindani na vitu vya aina hiyo. Kwa faida tu, unajua kuna ligi duniani hazishushi timu wala hazipandishi timu. Sijui kama mnajua. Ukienda NBA pale Marekani, alafu kuna ile MLS, kuna MLS. Unajua msingi wake ni nini? Wao hoja yao ya msingi wanakuambia kwamba yani huwezi kufanya uwekezaji wote huu alafu kesho yetu unaniambia timu yangu inashuka daraja. Kwa hiyo wenyewe wamefunga kabisa. Ufanye vizuri utakuwemo, usifanye vizuri ya kwa saa nyingine ni format tu, ya ni pattern fulani katika kuachieve vitu fulani. Yeah.
Asante. Na labda niongezee hapo tu kwa kifupi ni kwamba hasa ambayo timu za championship inapitia ndio hasa ambayo timu za first league inapitia kwenda championship. Lakini timu zinazotoka kwenye ligi ya mabingwa wa mikoa kwenda first league. Tunazungumza zaidi championship kwenda Premier League, lakini tunasahau pia first league kwenda championship. Wanafanya hivyo hivyo na mfumo ni huo huo. Lakini timu za ligi ya mabingwa wa mikoa kwenda kucheza first league nao wanapitia mfumo huo huo. Ila kwa sababu tunaizungumzia ligi kuu ambayo ndio ligi ya sita kwa ubora barani Afrika, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kimeshuka kwenye mifumo yote.
Yeah.
Swali la